Yo, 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 ladies and gentlemen, mimi naitwa Mbunda BM, karibu sana. Hii inaitwa Entertainment Discussion, dakika kadhaa ambazo tunazungumza na masuala ya burudani. Hapa tunafanya uchambuzi wa kina kabisa wa masuala ya burudani. Niko na mwanangu Mbili Junior au Mbili Junior R.
Wambili JR bana, karibu sana. Leo tunataka tukusogezee mambo yote ya kiburudani ambayo yametokea, huenda yamekupita, sisi tunakusogezea kabisa katika kiganja chako.
Moja kati ya stori kubwa ambayo imekuwa gumzo, tumeiona kupitia ukurasa wa Instagram wa kijana ambaye mwanzo alikuwa kwenye lebo ya Switch Music Group wakiwa na nini unaita ile OMG.
OMG.
Yes, tunamzungumzia Young Lunya. Siku ya leo ameweza kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram akionyesha namna gani ambavyo amepokea ule mchongo ambao amekuwa amesign kupitia Sony Music Africa. Sasa hivi officially yeye ni msanii kutokea Sony Music Africa.
Yeah, yuko Sony Music, lakini siku kadhaa zilizopita alionekana pia akiwa chini ya management ya Rockstar. Lakini nilivyokuwa naangalia nimekuja kugundua kwamba Sony Music pamoja na Rockstar ni vitu ambavyo viko pamoja, wako karibu, na ukiangalia ni mkurugenzi, sijui tuseme ni kama whatever manager wa Rockstar ni aliyekuwa manager wa Alikiba Seven Mosha, si ndio?
Wako karibu.
Lakini pia Sony Music Seven Mosha pia yumo, sijui unaelewa. Kwa hiyo haikunishtua sana nilivyoona Young Lunya amepata hiyo issue na amesign kupitia Sony Music, lakini nikawa nafikiria sasa hivi atakuwa yuko Rockstar na Sony Music au yuko Sony Music moja kwa moja.
Bado kupitia ukurasa wake wa Instagram hajaweka wazi, kwa sababu kwenye Instagram yake biograph bado inaonekana yuko under, yuko chini ya mwamvuli wa Rockstar, na kama ambavyo umekwisha sema Seven Mosha ni mtu ambaye anaonekana yuko kama pande zote hivi. Imekuwa kama ni kitu ambacho bado tunakitafutia majibu. Je, ataweza fanya kazi zote sehemu zote mbili, au nani atashughulika na nini kwenye sehemu gani? Kwa sababu ndio jambo ambalo pia linaleta mkanganyiko. Huku yuko Rockstar, huku yuko Sony Music Africa.
Huko yuko Sony Music. Nafikiri katika issue ya management kuna namna huwa management inaweza zikafanya kazi kwa pamoja, wanagawana majukumu kwamba kitu fulani na kitu fulani kitakuwa under labda Sony Music, alafu then kuna vitu vingine ambavyo vinakuwa viko chini ya Rockstar. Kwa hiyo na kwa msanii kama Young Lunya, msanii wa hip hop, sio wa zamani sana, lakini pia sio wa hivi karibuni, kupata kuwa chini ya management kubwa, nafikiri ni kwa mara ya kwanza kama sikosei, kwa msanii ambaye amepambana kwa effort zake mwenyewe kupitia yeye mwenyewe anasemaga kwamba kuna watu wanawekaga pesa ili aweze kufanya mziki mzuri. Watu kama kina Petimani wa Kuache huwa anawataja sana. Utasikia watu kama kina nafikiri ilikuwa ni Rooftop, kama Rooftop pia walikuwa wakifanya naye kazi. So wale ni watu walikuwa wakiinject pesa, kina Fred Vunjabei anatajaga watu wengi sana, na anasema sio kwamba wamemsign au wanapata chochote kutoka kwake, lakini wao akikaa hajafanya mziki mzuri wana inject pesa ili aweze kufanya mziki mzuri kwa sababu wanapenda anachokifanya. Sasa kwa kupata kuwa na management ambayo ni official, ina deal na masuala ya music, ya music, ya mziki, ni kitu ambacho kitamtoa step moja kwenda step nyingine, na ukiangalia inazidi kumpa nguvu na kuonyesha kwamba yeye kweli ni best rapper wa 2020 21 kutokana na zile tuzo zilizotolewa na Tanzania Music Awards.
Sasa tuzungumze kuhusiana na mchongo mzima wa alikuwa anatakiwa kutoa album kipindi yuko chini ya Petty Money au Wakuache, lakini pia kama ambavyo umezungumza hapo kuna mastaa wengi ambao pia nao wanasupport mchongo fulani vya pesa ili mambo yaende vizuri, lakini kwa namna moja ama nyingine nadhani kuanzia sasa hivi hawatakuwa wanasupport kwa sababu support yote itakuwa inatolewa na lebo.
Yeah. Yeah. Lebo itakuwa inamaliza kila kitu.
Issue ni album ambayo alitakiwa atoe ya Mbuzi. Mwanzo alitakiwa kutoa akiwa chini ya Petty Money wa Kuache, na mimi nakumbuka nilizungumza na Petty Money akasema album inatoka sasa ni mwaka jana hiyo, lakini album haikutoka.
Petty Money.
Kwa hiyo tulitarajia mwaka huu album itoke. Kaingia kwenye record label ya kwanza Rockstar. Tunasubiri album lakini bado. Baada ya hapo tunaona tena yuko Sony Music. Sasa hii album itatokea wapi? Ndio swali kubwa. Itatoka chini ya Sony Music Rockstar au bado chini ya usimamizi wa Petit Mane wa kuacha Rasta Safi?
Nafikiri kwa sababu bado Petit bado anaonekana kuendelea kufanya naye kazi, kwa sababu hata ukiangalia hapo anawashukuru Petit Man, kuna huyo Leo, ni watu ambao walikuwa wakifanya nao kazi kwa karibu. Na swala la album kwa sababu imeandaliwa kwa muda mrefu, lazima itatoka chini ya miamvuli yote mitatu, kwa sababu kuna ngoma yani definitely lazima kuna ngoma ipo alirekodi wakati akiwa na Petit, na kuna ngoma atakuwa amerekodi wakati yupo Rockstar, na kuna ngoma kama hiyo albamu ilikuwa haijakamilika, sasa hivi yuko Sony Music, lazima kuna ngoma zitatokea pia akiwa Sony Music. Wakati wana compile kutengeneza album, lazima hizi miamvuli zote mitatu zitakuwa zimehusika katika kufanikisha hiyo album. Kwa hivyo nafikiri hata mapato yale hawa watu watatu hawa, yani hizi miamvuli mitatu zita benefit kutokana na mauzo ya album ya Mbuzi.
Bwana, sisi bado tunaendelea kufuatilia na tunaendelea kufuatilia tujue ni namna gani ambavyo tunaweza tukampata Young Lunya Mbuzi ili tuweze kuzungumza na anaweza kutusaidia kujibu haya maswali yote ambayo tumejiuliza humu ndani. Hii Entertainment Discussion. Kwa siku ya leo tunamzungumzia Mbuzi peke yake, Young Lunya, kijana ambaye anafanya vizuri katika muziki wa hip hop, lakini pia kwa mujibu wa tuzo za
Tanzania Music Awards.
Tanzania Music Award, nimekumbuka za zamani.
Umekumbuka Kilimanjaro.
Kwa mujibu wa tuzo za Tanzania Music Award, yeye ni msanii bora wa hip hop kwa mwaka 2021.
Ish, yeah.
Kama sijakosea nadhani itakuwa sawa sawa. Bwana, sisi tunamaliza au sio?
Tunabwaga nafikiri tutaendelea kukusogezea taarifa tofauti tofauti kuhusiana na hii issue ya Young Lunya kuwa chini ya Sony Music. Inavyoonekana kuna mtu aliuliza swali, nafikiri ni kwenye magrupu yetu haya, akauliza sasa na vipi kuhusiana na ile ngoma ambayo amefanya na Simba, ile ngoma vipi itatoka?
Diamond.
Kwa sababu Diamond kwa sasa hivi muziki wake ukiachana na kuwa na record label yake, lakini pia anafanya na wale wanaitwa nini, Wana Music, si ndio, kwa ajili ya usambazaji.
Wana kwa ajili ya usambazaji.
Sasa Young Lunya sasa hivi yupo Sony Music, na ukiangalia hizi ni sehemu mbili tofauti ambazo zinadili na kitu kile kile kimoja cha kudistribute mziki wa wasanii wa Afrika. Sijui unaelewa. So tulikuwa tunajiuliza pia kitu kama hicho, kama inawezekana kuna mtu anaweza akawa na any comments kwenye hicho kwamba ile ngoma itatoka na itatoka toka vipi. Unajua issue ni kwamba ikitoka inakuwa distributed na nani?
Nani anaisambaza?
Hilo ndo swali gumu ambalo kwa sababu hizi management zote tatu, Sony Music, Rockstar pamoja na Wana Music, zote ni management ambazo ni kubwa sana kwa Afrika. So tunatarajia tuone hiyo ngoma pia tunahitaji pia, tusiwe waongo, tunahitaji tuone kwa sababu alisema mwenyewe dope track au sio, na Simba. Sisi tunasubiri tuione ni dope kweli, na kama ni dope itakuwa distributed na nani, na yeah, vitu kama hivyo.
Sawa bwana, kupitia page zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram, hizi taarifa zote tutakuwa tunazidrop hapo, lakini usisahau pia kutufollow, like, share na comment, lakini pia kusahau kubonyeza kialama cha kengele kile notification huwa kwanza kupata hizi taarifa.
Yeah.
Mimi naitwa Mbunda BM, the smart entertainer, Mr All Time Favorite, aka na zingine mengine mengi.
Mimi naitwa Wambili JR, unaweza ukanifuata kwenye mitandao ya kijamii kwa kuandika Wambili JR, Instagram, Twitter, Facebook, TikTok na kila sehemu Wambili JR.
Bwana, see you at top.
Utachagua upigwe kavu au na vilainishi. Walizani nayofuata na haribu kila session ya moto waga sikosei, Whozu ndo anayekula tunda la zabibu, lakini too much money the Fred vunjabei, so na wadabisha na kisha najisafisha kabisa na panda juu kimaisha na wakalisha kalisha.